Jamani, leo nipo kwa ajili ya kuongea na wanaume ambao wanapenda sana kualika mademu katika sehemu mbalimbali ili ukafanye mapenzi. Unakuta lishikaji linamwalika demu labda ghetto au guest house au popote ili akatombane. Sasa unakuta jamaa halina uwezo wa kudumu katika mechi hata kwa angalau dakika 5. Unakuta tu ni sekunde kadhaa wazungu hao na mtulinga umelala, hauwezi na kuamka kuendelea na ule mchezo wa kutiana. Jamani, mwanaume kwa nini unajidhalilisha? Inawezekana kweli una matatizo hayo ya nguvu za kiume, huwezi kudumu katika mchezo kwa muda mrefu na hauwezi ukapata solution kwa muda huo, kwa sababu labda appointment yenu ni kesho na solution ya kudumu huwa tiba yake inakaa muda mrefu mpaka kuweza kuwa na uwezo wa kufanya mapenzi kwa muda mrefu. Lakini zipo temporary solution, yani solution za muda mfupi, kwamba unajua leo mimi na game, unajiandaa kwa siku hiyo. Mwanaume, kwa nini ujidhalilishe? Zipo dawa ambazo unaweza ukadumu katika mchezo na zikakusaidia kwa muda huo, lakini sio kwamba zinakuwa ni permanent. Zinakusaidia kwa sababu zenyewe zinasaidia mzunguko wa damu uwe kwa kasi sana katika eneo la uboo wako na kusababisha kwamba uwe umesimamisha kwa muda mrefu na uweze kudumu katika tendo kwa muda mrefu. Zipo dawa za asili ambazo ndugu zetu wa Masai wanatembeza. Tafuta Masai ambaye unamfahamu na uongee naye akusaidie hizo dawa, lakini katika maduka ya Wapemba zipo dawa ambazo zinakusaidia kwa muda mfupi ili uweze kuweka heshima kwa demu unaenda kumtomba. Jamani, inakuwa tunaelezana haya mambo mpaka lini? Demu ukishamtomba leo, usipomfikisha kileleni, hata uwe handsome vipi, hata uwe na hela vipi, utagongewa tu demu wako. Muoneshe kwamba we ni mwamba, mtombe, msugue kweli kweli. Hakikisha mboo imemsugua we mpaka akojoe kwa kadri we unavyoweza kumkojoza, ndio useme sawa, hapa nimemaliza. Sio umelizika kimoja tu puchu, demu kaondoka, bado ana nyege za kutosha, unajiita mwanaume. Huko ni kujizalilisha. Mwanaume tomba kweli, inatakiwa.